Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi viwanja vya ndege ACP Jeremia Shila amesema mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021 majira ya saa 5 asubuhi uwanjani hapo katika jengo la tatu la abiria eneo la kuwasili abiria kutoka nje ya nchi walikamatwa abiria wawili baada ya kuwasili na ndege ya Fly Dubai yenye namba FZ 1687 wakitokea nchini India kupitia Dubai. Watuhumiwa hao wote ni wanaume raia wa Tanzania, mmoja mwenye umri wa miaka 45, Mnyamwezi, mfanyabiashara mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, alikamatwa akiwa na pakiti tano za dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilogramu 3.266 alizozificha ndani ya begi lake la nguo. Mwingine mwenye umri wa miaka 42, Msambana, mfanyabiashara mkazi wa Tabata, Dar es Salaam, alikamatwa akiwa na pakiti mbili za dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilogramu 3.85 alizozificha ndani ya begi lake la nguo, ambapo huku wote kwa pamoja walikutwa na dawa za kulevya zenye uzito wa kilogramu 7.116.
Watuhumiwa hao wawili walikamatwa kutokana na umahiri wa askari wa viwanja vya ndege wakishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyopo hapa uwanjani. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na mara utakapokamilika watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani.
Aidha, anabainisha mbinu walizozitumia watuhumiwa hao katika kujaribu kukwepa ukaguzi hasa wa mbwa kunusa.
Walitumia manukato mbalimbali ikiwemo karafuu ambazo walizimwagia kwenye mabegi. Vile vile walimwagia kwa wingi sana kahawa pamoja na manukato mbalimbali. Katika uchunguzi wetu tumeona hiyo ilikuwa ni jitihada zao kuhakikisha kwamba mbwa wa kunusa wanashindwa kutambua harufu ili wao waweze kufanikiwa kupitisha hayo madawa.
Sanjari na hayo, jeshi hilo limetoa wito kwa wote waliopo katika maeneo ya ukaguzi, hasa wanaotumia mbwa kwa ajili ya kunusa kwenye viwanja vya ndege vyote nchini, wanaposikia harufu ya manukato mbalimbali katika mizigo, kuongeza umakini pamoja na kutoa onyo kali kwa wanaojihusisha na biashara hiyo haramu, kwani limejipanga kudhibiti vitendo hivyo. Kutoka Dar es Salaam, Stella Joseph, Star TV.